Ya, kubwa kabisa ni kwamba Azam FC tunaendelea na maandalizi yetu ya kujiandaa na kombe la FA. Kama mfahamu kwamba ratiba imetajwa na tarehe za mashindano imetajwa, lakini kuna baadhi ya timu ambazo zinaanza leo kutimua vumbi katika mashindano haya ya kombe la FA Cup. Sisi Azam Football Club tunatarajia tuanze mashindano haya mnamo tarehe 23 tukicheza na timu ya Area C ya Dodoma. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda. Jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kati ya Azam na timu ya Tanzania Polisi. Matokeo ni kwamba tuliwafunga bao 3-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri na wenye faida kwa timu zote mbili. Of course wenzetu wanajiandaa na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupanda, wako daraja la kwanza sasa hivi wanapigania kupanda Ligi Kuu, lakini sisi vile vile tuna kombe la FA Cup. Kwa hiyo niseme tu ulikuwa ni mchezo mzuri. Timu ya Tanzania Polisi ni timu nzuri na wachezaji wengi wa chipukizi na wamepambana kadri ya uwezo wao. Uzoefu wetu tumeweza kuwafunga kutokana na uzoefu, lakini nawatabiria kwamba itakuwa ni moja ya timu ambayo itapata nafasi nzuri ya kuweza kupambana msimu huu na kutafuta kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam Football Club tutakuwa hatuna tena mchezo wa kirafiki, maana huo ndio mchezo wa mwisho tumecheza. Tulicheza na Mvuvumwa tuliwafunga goli 8, tukaja tukacheza tena na Villa tukawafunga goli 7. Jana tumecheza na timu hiyo ya Tanzania Polisi tumewafunga mabao 3-1. Kwa hiyo tunajiandaa sana na mchezo wetu unaofuata wa tarehe 23 ambao utakuwa ni weekend Jumamosi dhidi ya Area C ya Dodoma. Na niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri. Ni mashindano ambayo yana kipaumbele kikubwa. Kwanza, ukishinda kwenye kombe la FA Cup unaweza kupata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana uzito mkubwa sana. Lakini baada ya mchezo huo wa FA Cup tarehe 29 Azam itarudi tena kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kucheza na timu ya Stand United. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha Stand United kuja hapa katika uwanja wetu wa Azam Complex kuja kucheza nasi, na tunawakaribisha kwa maana kwamba Stand United ni timu ambayo ipo Shinyanga na msimu huu wanakuja kwetu. Kwa hiyo bila shaka watakuwa ni mchezo wa upinzani, lakini tumejiandaa vizuri kuzitafuta point 3 katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kingine ni kwamba tarehe 29 baada ya mchezo wetu dhidi ya Stand United inshallah tukijaliwa, tarehe 30 timu itasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda visiwani Zanzibar tayari kwa mashindano ya Mapinduzi Cup. Mashindano ya Mapinduzi Cup, Azam Football Club ni klabu ambayo bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunakwenda na kikosi chetu chote cha wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam Football Club, kwa maana kwenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunakwenda kuitetea taji letu. Lakini lazima niwe muwazi, msimu huu ushindani utakuwa mkubwa sana. Shauri tayari klabu nyingine ya bara ambayo vile vile ina uwezo mkubwa na inapambana, timu ya Singida United imeongezwa kwenye kundi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni shughuli pevu ukilinganisha timu za bara na ukilinganisha timu ambazo ziko visiwani ambazo zimechaguliwa kushiriki mashindano haya, ushindani utakuwa mkubwa sana nadhani kuliko hata miaka ya nyuma jinsi tulivyoona. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumepata maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mashindano haya Mapinduzi Cup, na tukiwa mabingwa watetezi tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunawapa furaha wana wa Azam Football Club Tanzania nzima na wapenzi wa soka wa Tanzania kwamba tuko vizuri na tuko tayari kupambana katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Lakini hivi karibuni kama mtakumbuka, tulimsajili mchezaji kutoka Ghana ambaye ni mshambuliaji Bernard Arthur. Bernard Arthur amefika hapa sasa hivi ana muda mrefu, lakini utaratibu wake wa kuweza kucheza kwenye timu ilikuwa sio rahisi, kwa maana kwamba vibali vya kufanyia kazi vilikuwa bado havijakamilika. Naongea na nyinyi, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatoa kwenye vilabu vyetu vya Tanzania tunapokuwa na wachezaji wa kimataifa, kwa maana Wizara ya Kazi wanafanya kazi kubwa sana ya kutupa kipaumbele kama vilabu kutoa vibali vya wachezaji kwa wakati na vile vile kutoa ushirikiano mkubwa kwetu. Kwa hiyo vibali vya mchezaji Bernard Arthur vimekamilika. Kwa hiyo sasa hivi Bernard Arthur ana uwezo wa kucheza mashindano yoyote ambayo Azam Football Club yatashiriki akiwa ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Kwa hiyo Bernard Arthur, uwanja uko wazi sasa hivi kuonyesha uwezo wake kushirikiana na wenzie. Ni matumaini yetu kwamba atatusaidia, kwa maana kwamba ana uwezo mkubwa uwanjani, anajua jinsi gani ya kuweza kushirikiana na wenzie uwanjani. Kwa hiyo combination hii inayokuja mpya ni faida kubwa sana kwetu sisi Azam Football Club. Lakini mtakumbuka mchezaji Mbaraka Yusuf Abeid aliumia kwenye timu ya taifa katika mashindano ya Challenge Cup ambayo yalifanyika hivi karibuni huko Kenya. Baada ya kurejea, uongozi ulimchukua na kumpeleka hospitali.
Na kumcheki afya yake. Ni kwamba ameumia maeneo ya goti, sio rahisi kuweza kucheza. Kwa hiyo kwa kujali afya za wachezaji na kujali umuhimu wa wachezaji wetu, mchezaji Mbaraka Yusuf kesho tunatarajia majira saa 9 alasiri ataelekea Afrika Kusini katika mji wa Cape Town, na ataondoka na shirika la ndege la South Africa Airline ambapo ataondoka saa 9 jioni. Anakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya check up kubwa kwanza. Wenzetu wako more advanced katika masuala ya treatment za tiba za wachezaji na vipimo vile vile. Kwa hiyo watakwenda kumcheki zaidi. Endapo ataonekana Mbaraka Yusuf kwamba swala lake au tatizo lake ni kubwa, anahitaji kufanyiwa operation, basi uongozi ushatoa go ahead afanyiwe operation na aweze kupona. Lakini tutasikia madaktari wanasemaje kutokana na jinsi gani alivyoumia na matibabu yake yatakuwa ya aina gani. Ni utaratibu wa kawaida kwa Azam Football Club kwa mchezaji anapoumia kuweza kujali afya yake na kumtibia bila kujali gharama. Ukijali gharama maana yake utampoteza mtu na itakuwa haina faida kwa klabu. Ni mchezaji bado chipukizi, anahitaji kucheza na ana uwezo uwanjani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuna take care afya yake na tuhakikishe kwamba anarejea tena uwanjani. Hii ni mara ya pili kwa Mbaraka kuumia akiwa kwenye timu ya taifa. Last time aliumia akiwa kwenye CECAFA kule Afrika Kusini, na sasa hivi ameumia tena. Kwa hiyo ni jukumu la klabu kuhakikisha kwamba mchezaji anapoumia kumtibia. Hatuwezi kusema eti TFF wamtibie mchezaji. TFF hawana timu. Timu au mchezaji anatoka kwenye klabu. Kwa hiyo na anapokwenda kwenye timu ya taifa maana yake anakwenda kutetea taifa lake. Kwa hiyo watu wengine wanatoa maneno ambayo sio mazuri kwamba TFF imechangia nini kwenye kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anatibiwa. TFF sio wajibu wao kutibia wachezaji, wenye wajibu wa kutibia wachezaji ni timu au klabu ambayo mchezaji anatoka. Kwa hiyo tusiwe na dhana potofu kwamba kwa kuwa ameumia kwenye timu ya taifa basi jukumu hili liende TFF. Nadhani sio lugha nzuri. Lugha nzuri ni kwamba mchezaji anaumia, ni bahati mbaya, anaweza kuumia kwenye mechi ya timu ya klabu, kwenye timu ya taifa, mazoezini vile anaweza kuumia na na klabu yake. Kwa hiyo swala la kumtibia mchezaji ni swala la klabu, na sisi tunajua sera hiyo. Ndio maana mchezaji anapoumia kwenye timu ya taifa, sisi tunachukua initiative ya kumtibia ili aweze kuwa na afya njema na arejee tena uwanjani.